Timu pekee inayotupa burudani ya soka la Afrika nyumbani na ugenini nchini Tanzania ni Young Africans pekee. Kushinda kwa Young Africans ugenini ni jambo la kawaida sana. Kwa nini? Ni kutokana na ubora wao waliokuwa nao. Timu pekee Tanzania inayotupa soka bora popote barani Afrika, sawa, kama inawakilisha nchi katika mashindano ya CAF, ni Young Africans pekee. Hainaga mpango wa kuweza kujilinda kizamani. Inakupa soka safi hata kama ikifungwa au ikishinda fresh. Kwa Young Africans kwenye mechi dhidi ya Al Hilal imeshinda kutokana na ubora wake. Hakuna maelekezo, hakuna barua, hakuna. Kama una uhakika, si ndio? Na mlungula nenda kashtaki. Lakini mimi nimeona kwa sababu leo ukiangalia kusema ni pengine ni ushindi wa maelekezo kivipi? Huyu Aziz Ki huyu kawahi kuifunga Simba goli kama lile.
Kiwe.
Huyu Azizi huyu.
Ambaye kiwango chake kilishuka sasa hivi ndio kinataka kina
Ile ndugu yangu Mpenja alisema free kick haina mbambamba. Ndio kile alichokifanya. Huyu Azizi kuna msimu wakasema magolikipa wetu nchi hii ni wabovu kutokana na magoli haya haya ambayo ameyafunga. Haya ya kudundia mbele pau na mistake moja imo. Sawa? Sasa unaanzaje kusema leo ni ushindi wa maelekezo? Kwani Azizi ile goli kulifunga kaanza leo?
sio leo.
Azizi Stefani Master goli kama lile kulifunga hajaanza leo. Ameifunga Simba free kick. Sawa, amezifunga timu nyingi hapa Tanzania. Magoli kama yale yale. Wakasema waamuzi, wakasema magolikipa nchi hawana ubora, kimekwenda kimerudi. Ni ubora wa mchezaji. Na niseme Azizi karudi.
Wewe unasema.
Azizi, Azizi, Azizi Master Azizi amerudi. Yale magoli yake ya kufunga hapa na Kimara Temboni amesharudi sasa. Mwamba Stefan Aziz Ki amerudi kwenye mfumo.
Roketi zimerudi.
Amerudi kwenye mfumo. Magoli yake ya kufunga hapa na Kimara Temboni amerudi sasa. Stefan Aziz Ki ninamuona. Na katika kitu ambacho ni cha tofauti sana, bahati mbaya sana kuna chani. Hii chani hii imepunguza kelele nyingi sana. Kama kusingekuwa na chani, naziona kelele zingekuwa ni nyingi sana. Kulingana na urejeo wa fomu ya Young Africans. Niliwahi kusema class ni permanent, lakini haya mambo mengine ni temporary. Lakini class ndio kinachoonekana kwa hivi sasa kwa Young Africans. Kwa hiyo Al Hilal jana ukiitazama Young Africans, mbali na mistake ambazo waliweza kuzionyesha ndogo ndogo kwenye kikosi cha jana cha Young Africans kwenye mechi, lakini bado unaona ni timu ambayo imekuja kivingine. Possession kuanzia mwanzo mwisho zimeongoza Young Africans na imeshinda.
Imeongoza.
Kwenye mechi iliyopita Young Africans dhidi ya Al Hilal Benjamin Mkapa ilizidiwa kimbinu, lakini kiufundi kumiliki game Young Africans kwa iko bora, si ndio? Lakini kimbinu ilifeli. Jana Young Africans ilikuwa bora zaidi kiufundi na ikafanikiwa kuweza kuwini match na kuwin game. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Kwa hiyo hakuna maelekezo shekhe, hakuna maelekezo. Mimi kwenye ukweli nitasema ukweli, hakuna maelekezo.
Sio kwamba
Kwa sababu ukisema kama maelekezo kuhusiana na goli la Aziz Ki, ni mara ya kwanza Aziz Ki kufunga.
sio mara ya kwanza.
Amefunga magoli yale mengi sana ligi kuu Tanzania. Maana ukiangalia kwenye msimu uliopita, moja kati ya vitu ambavyo vimemsaidia Azizi, si ndio, ni pamoja na mipira iliyokufa na mishuti yake ya mbali. Wewe sasa fimbo ya mbali haiui nyoka, ya Azizi inaua. Azizi inaua, fimbo ya mbali haiui nyoka, si ndio? Ya Azizi inaua. Kafunga sana ya magoli. Free kick ina mbambamba kawadungua Simba, si ndio? Lakini magoli mengi hata msimu set play kapiga nyingi za kutosha.
Sio tarajiwa.
Yaani mipira ya kutenga ile anao miwili kama sokosea kwa mujibu wa takwimu. Ni ubora wa mchezaji. Na amerudi mwamba Aziz Ki. Amerudi.
Ubora wake umerejea.
Amerudi, Azizi amerudi. Azizi amerudi.
Sasa Yanga kupata matokeo kwa 1-0, sio kwamba ile kauli ya Ibenge kusema kwamba tunaenda kucheza mchezo dhidi ya Yanga, lakini mchezo huu kwetu sisi hauna maana.
Yeah.
Tunaenda kucheza basi tu.
Ilikuwa ni mechi kwa Al Hilal kukamilisha utaratibu, lakini sitaki kuamini kwamba Ibenge kwa ukubwa wake aliokuwa nao barani Afrika kama kocha wa viwango anatamani kuweka rekodi mbaya. Hapana. Kila kocha anatamani kuijaza CV yake walau kuweza kufanya vyema katika hatua ya makundi Kushinda mechi zote, ikiwezekana kupata sare moja, si ndio? Lakini sio kufungwa. Kila kocha mwenye malengo ya kufanya vizuri ki-CV, kimaendeleo, lazima atamani kufanya vyema zaidi. Sitaki kuamini kwamba kocha Ibenge ni kocha wa hovyo barani Afrika, hapana. Naye ameingia kwenye mfumo wa gusa achia twende kwao, na ndio maana akakaangwa pale pale nyumbani kwake. Kilichosababisha Young Africans kushinda ni Ibenge na kikosi kuingia kwenye mfumo wa gusa achia twende kwao. Ni goli la wazi, kwani ilikuwa ni offside?
Offside.
Si offside. Sasa unasemaje? Lingekuwa goli la malumbirumbi, la ile matuta matuta, si ndio? Hapana. Lakini goli ambalo limenyooka na ni magoli ambayo Aziz ameshawafunga sana. She clear kabisa. Hakuna kitu kama hicho kwangu mimi. Yes.
Katika mchezo ujao wa Yanga dhidi ya FC Algeria,
Ndio. Ni MC Raja. Yeah.
tutegemee nini hapo?
Yeah, ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa Yanga, ni mechi ngumu kwa MC Alger. Katika kitu ambacho nachokiona, ubora waliokuwa nao MC Alger kwenye mechi ya kwanza, bahati nzuri walikutana na Yanga ambayo ilikuwa sio bora sana. Ni Yanga ambayo alikutana nayo imetoka kufanya vibaya, si ndio? Imetoka kutoka kushinda mechi moja kama sikosea dhidi ya Namungo. Lakini huko nyuma imetoka kupitia kipindi kibovu sana. Lakini MC Alger inakuja kukutana na Young Africans ambayo imerejea kwenye form na slogan ya gusa achia twende kwao imeclick kwa 80%. Ninaiona kabisa kwamba ni mechi ngumu mno kwa MC Alger. Ngumu mno. Ambacho Yanga wanatakiwa kuwa nacho na umakini kwenye game ni kutofanya makosa ya mipira ya cross pamoja ya kutenga. Wale jamaa ni hatari mno wale jamaa. MC Alger. Yaani mpira wa kutenga ya cross wanakupasua wale jamaa. Kwa ambacho wanatakiwa kukifanya Young Africans, cha kwanza wachezaji wao ili waweze kushinda katika huo mchezo, cha kwanza nidhamu. Kuhusiana na quality na class ya wachezaji wa Yanga sina shaka nayo, lakini nidhamu ya kucheza na wale Waarabu, cha kwanza kuwafanya wakose uhuru, kuwafanya wakose uhuru wa kuweza kucheza game. Lakini vinginevyo mechi kama Yanga wasipokuwa makini inaweza ikawapalia Benjamin Mkapa, kama wasipokuwa makini hapa hapa nyumbani.
Hapo hapo nyumbani.
Lakini moja kati ya matumaini niliyokuwa nayo ni kwamba Young Africans utaratibu wao ni kuziondosha timu za Waarabu kwenye wakati sahihi kwenye mashindano, kama vile ambavyo tumeshuhudia kwa CR Belouizdad. Ninakiona hiki kitu kama Yanga ikiwa na nidhamu bora kwenye hiyo game weekend hii, ninaona kabisa kilichoikuta CR Belouizdad kinaweza kuikuta MC Alger kama Young Africans ikiwa na umakini mkubwa, pengine iamue kunifedhehesha chuma cha Mjerumani, kunianika, yani kunitia aibu chuma cha Mjerumani, labda iamue kunitia aibu, lakini kiuhalisia mimi naona kabisa kwamba Young Africans hii ni mechi ambayo haitaki kufeli hata kidogo.
Waibishe.
Hii ni mechi ambayo Young Africans atakiwa kuweza kushinda, na ili mashindano ya CAF yaendelee kuwa bora na mvuto zaidi, ni Young Africans kwenda katika hatua ya robo finali. Moja kati ya nchi ambayo inapenda sana timu zao ni Tanzania. Kwa kama ikitokea Young Africans haipo na Young Africans ndio ipo katika mashindano makubwa, kiukweli ni majonzi makubwa sana katika soka la Tanzania, kwa sababu huku kombe la shirikisho huku ni mapambano ya utangulizi, yani mechi, yani kama mechi za kirafiki. Lakini ligi ya mabingwa barani Afrika, yale ndio mashindano namba moja barani Afrika kwa ngazi ya vilabu ambayo yana mvuto zaidi kuliko kombe la shirikisho. Mimi ninachokuambia, kwani uongo? Si kweli? Ndio kweli. Hasa Young Africans leo imeondoshwa hatua hii ya makundi. She, kuna mashindano kweli mbele huko? Yaani tunaangalia mashindano gani? Futui?
Yanaweza kawepo.
Ah, hamna. Hii Confederation. Confederation kwenye huku ni dua na sala huko. Ni dua na sala.
Abatabiriki.
Hapa tabiriki muda wowote no signal. Muda wowote no signal. Tuombe tu dua. Huko kombe la shirikisho muda wowote no signal. She, wewe bila Young Africans michuano ya kimataifa, unafikiri kuna uhondo hapo? Hamna. Hamna, kwa sababu Simba wameshindwa kututhibitishia kufanya vizuri. Kila siku robo finali tunafanyaje?
Maanake Simba ili tuthibitisheni ubora waliokuwa nao ni kuweza kufuzu mpaka fainali. Lakini vinginevyo kama unaishia robo fainali tena she, inakuwaje she? Haiwezekani. Yeye anakuwa sana mtoto ambaye hakui. Mtoto ambaye hakui maana yake anakukosesha hata matumaini ya kumlea. Ndio inavyokuwa Simba. Robo fainali sita uishe tena hapo hapo. Haiwezekani. Haiwezekani.
Sasa kwa kumaliza, unawaambiaje mashabiki wa Yanga katika mechi hiyo hapo ijayo?
Mashabiki wa Young Africans, ili timu yao ifuzu robo fainali, cha kwanza wanatakiwa kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wamekuja kuwaharibu wanachama na mashabiki wa Simba. Wameambukiza ule ugonjwa hata wa kutojaza uwanja.
Ugonjwa gani?
Yaani ule ugonjwa wa kutojaza uwanja. Yanga wameambukiza Simba. Simba nao wameingia kwenye mfumo wa ugonjwa nao wako nao. Kwa raha ya kufuzu robo fainali, ule uwanja wa Benjamin Mkapa ule uwe full house. Na sitegemei kuona leo mpaka eti Ally Kamwe akwambia njoo uwanjani. Wewe uelewe kinachoendelea Afrika.
Ina maana kuna mtihani hapo.
Haiwezekani. Yaani mpaka Ally Kamwe akwambia njoo uwanjani na wakati unajua timu yako, si ndio? Do or die kwenye ile game. Si ndio? Yaani ili Young Africans iende robo finali, maana yake inabidi iidungue MC Alger. Eti wewe umekaa zako nyumbani. Sheka kweli? Maana yake hiyo game mimi sitokosa chuma cha Mjerumani. Lazima niwepo. Lazima niwepo kwenye hiyo mechi. Sasa wewe mwanachama wa Young Africans, bora hata Simba ambao shafuzu away, wewe inabidi ufuzu hapa nyumbani. She, uende kuisupport timu yako. Manake kama uende kuisupport timu yako, hata GSM aondoke kwenye kosa ya Young Africans kama mfadhili, aondoke. Maanake leo hii mna kila kitu. Mna mfadhili ambaye pesa yake sio mpaka aandikie kwamba sasa msubiri fulani aje asaini. Yeye katoa, timu inaenda. Wewe uwanjani uje unataka nini? Unataka nini? Maanake sio mtu wa mpira. Alafu Ambokile kukuambia ukweli unasema wewe Ambokile sio mtu wa mpira, afu kila siku yanatokea yale yale, unarudi Ambokile tunaomba tusamee. Nini?
Wanasema sana unawaambia kwamba sio wanapenda vya bure.
Yes. Lakini hii mechi wanachama wa Yanga watakao kutokea sana. Na kama itaenda mbali zaidi, Young Africans management ili kuwavutia zaidi ya watu. Si ndio? Supu saa 12 iwepo pale. Iwepo supu pale Benjamin Mkapa.
Kabla ya mchezo.
Kabla ya mchezo saa 12 pale supu iwepo.
Ina maana kushawishi.
Ili watu waje. Kwa sababu kama Ally Kamwe umsikilize, maana yake unataka supu ndo uje. Yes. Na sitegemei niombe wanachama na washabiki wa Young Africans, management ya Yanga, sitegemei kuona kuna tiketi za bure hapa. Huu ndio muda sahihi wa kuona, je, una wanachama kweli au unawapiga kelele? Wakati Yanga wanajinasibu wana wanachama ambao wamewasajili kwenye kadi zao za kidigitali zaidi sio 300,000 sio laki ngapi. Nataka niwaone Benjamin Mkapa, lakini vinginevyo zitakuwa ni kadi za digital za mchongo. Amini ninachokwambia. She, wewe umesajili wanachama alafu leo hii una wanachama zaidi ya 200,000 mfano. Kwenye mechi ya kuamua hatima, mechi ya sherehe, hakuna hata watu, mapengo kibao, si ndio? Wewe una wanachama, si kadi za mchongo.
Hamna.
Sasa sitegemee kuyaona haya.